Yes, bana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. Nikukumbushe tu kwamba kama unatazama hii video alafu bado hujasubscribe, kitu cha msingi na kitu cha pekee ambacho unatakiwa ufanye pindi unapokuwa unatazama video yako, hapo chini kidogo mkono kulia hapo maandishi ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kama unagusa hayo maandishi alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele itatokea. Fanya kama unagusa na hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo ndio utakuwa tayari umejiunga kwa miongoni mwa watu ambao wanapata simulizi zetu zote ambazo tutakuwa tunaziposti kila siku kwenye YouTube channel yetu. Naam, na kufuatia kisa ambacho kinasema ya kwamba mwanamke amebadilishwa jinsia kutoka kwenye jinsia yake ya kike kwenda kwenye jinsia ya kiume, ambapo kama utakuwa mfuatiliaji vizuri sana kwenye YouTube channel yetu tumeshaweza kuiposti clip hiyo. Tulianza na mwanamke huyo ambaye amebadilishwa jinsia kutoka jinsia ya kike kwenda jinsia ya kiume. Baadaye tukaenda kuzungumza na majirani ambao waliweza kutoa ushuhuda juu ya kile kitu ambacho wanakifahamu kuhusiana na skendo ile. Na this time tumefunga safari mpaka kumtafuta muhusika mkuu ambaye ni mume ama aliyekuwa mume wa mwanadada yule ambaye amebadilishwa jinsia. Kwa namna moja au nyingine naweza nikasema kwamba tumekuja kuzungumza na Jafari ambaye naye anakwenda kuzungumza kile kitu ambacho tulikuwa hatukijui, sababu kama unafahamu kwamba kesi mara nyingi huisikilizwi upande mmoja, lazima unasikiliza huku na huku, alafu unakuja kufanya tathmini kwamba nani mkosaji au nani kwa sahihi. Kwa tunachokifanya kwamba tunakuja kuzungumza na Jafari ambaye ndiye aliyekuwa mume wa mwanadada yule na ambaye inasemekana ya kwamba yeye ndiye muhusika ambaye kalifanya lile alilofanya la kumbadilisha jinsia mwanamke yule kutoka kwenye jinsia ya kike mpaka kwenda kwenye jinsia ya kiume. Mbele yako ndo mume au ndiye Jafari mwenyewe ambaye anahusishwa na kile kitendo ambacho amekifanya. Anachokifanya kwamba tunapiga na story. Blaza, inakuwaje?
Bwana poa, mambo vipi?
Kama kawa.
Ah, kama kawa.
Bana, bila shaka utakuwa unaitwa Jafari.
Naitwa Jafari Kumbakumba ama ukipenda majina yangu yote Jafari Kumbakumba Masiku Kaparama Nyamidundo Mkopo wa Fedha Kabuli Otapembe Pembe Ngwa. Yote majina yangu hayo bwana.
Anaitwa Jafari kama ulivyoweza kusikia kwamba amekiri na amekubali kwamba yeye ndio Jafari. Kama yeye ni Jafari, jaribu kumuuliza kwamba kile ambacho amekifanya ndo yeye ni mhusika au la. Bwana Jafari, kuna skendo. Kwanza nikuulize, shemeji anaendeleaje?
Shemeji anaendeleaje kuhusu nini yani mfano?
Nachomaanisha kwamba hali ya mkeo unaifahamu?
Mimi mke wangu nishaachana naye kitambo. Umeona? Kwa hiyo kuhusu unavyoniuliza mimi anaendeleaje au yukoje, kwa hiyo siwezi kufahamu, siwezi kufahamu. Kwa hiyo mimi sijui anaendeleaje na yani nashindwa hata kukujibu ni kujibu nini ndugu yangu. Kwa kifupi sijui anaendeleaje.
Una muda gani tangu wasiliane naye au mara ya mwisho uliwasiliana naye lini?
Ah, kitambo sana yani. Tulikuwa tunawasiliana kitambo iko ambapo tulikuwa na mapenzi, umeona? Lakini kwa kipindi hiki chote mimi sijawasiliana naye. Umeona, sijawasiliana naye tangia tufanye tu papu. Basi mimi nadili na maisha yangu naye labda nadili na maisha yake huko. Sio muda kufuatiliana au labda tena nimpigie simu nifanyeje, nataka nini ikiwa yeye mwenyewe ndio hivyo tumenini. Kwa hiyo mimi nafikiri inatosha, tusichimbane chimbane sana.
Kwa kipindi hicho ambacho ulikuwa unawasiliana naye, labda alikuwa na tatizo gani la kiafya au alikuwa mzima buheri wa afya?
Kiukweli mimi nilimwacha akiwa buheri wa afya, hana tatizo lolote la kiafya wala asumbuliwi malaria, typhoid wala kitu chochote. Umeona, tuliachana katika hali akiwa na akili zake timamu na afya yake nzuri na mimi vile vile. Kwa hiyo kwa kifupi tuliachana salama, yani akiwa salama na mimi salama, hakuwa na tatizo lolote la kiafya. Labda sijui sasa hivi ama sijui mimi kiukweli.
Labda kwa hivi karibuni hakuna taarifa yote ambayo umeweza kusikia juu ya hali yake, kwamba labda umepigiwa simu, labda aliyekuwa mkeo anaendelea hivi au ana matatizo haya. Hakuna mtu yote ambaye ameshakupigia simu, labda kwa ndugu zake ama kwa marafiki, majirani ama kwa watu wa karibu?
Lakini bro, nimeshakujibu ujue. Nimekwambia kwamba mimi na yeye sasa hivi hatuna mawasiliano kabisa. Yaani yeye hana mawasiliano na mimi, mimi sina mawasiliano naye. Alafu nimtafute ili iweje kujua. Kwanza huyo mtu atakayeniambia mimi nitamtukana kwa sababu mimi na yeye sasa hivi hatupo naye. Umeona, nitajua tu huyu labda ananichimba chimba kujua mimi mambo yangu yakoje, kwa sababu unajua majirani hapa kwetu ni wambea sana. Ni wambea sana. Kwa hiyo ukiona mtu anakuuliza uliza habari ambazo wewe zinakuhusu wewe na familia yako, basi ujue huyo mchawi tu. Mimi kiukweli sijapata taarifa yoyote kuhusu simu sijui nini, na sihitaji kupata tena hizo taarifa kwa sababu tayari tumeshaachana.
Siku ya jana aliweza kutupigia simu alfajiri sana, aliweza kutupigia simu ambaye ni mwanamke ambaye alikuwa ni mkeo.
Na simu yake ilikuwa inashtusha ama inashangaza. Kubwa zaidi alikuwa na kitu ambacho alijaribu kutaka kutuonesha, na kubwa zaidi alikuwa analalamika ya kwamba kitu kile ni kitu ambacho kinamnyima raha, kinamtesa, kinamnyima usingizi kiasi kwamba hakujua nini afanye wala hakujua matibabu yake atayapata vipi. Kwa maelezo yake alijaribu kutaka tumshauri pamoja na kujaribu kutangazia umma kiasi kwamba vipi ataweza kuondokana na yale matatizo. Na tatizo lake kubwa alisema ya kwamba anateseka juu ya kitu ambacho kimemkuta, anasema amebadilisha maumbile. Naposema amebadilisha maumbile, maana yake yeye ni mwanamke ila kwa sasa ana maumbile ya kiume. Kwanza wewe hiki kitu wewe una taarifa nacho?
Kiukweli mimi sina taarifa nacho na ndo kwanza unanijuza sasa hivi, na inakuwa jambo la ajabu. Jambo la ajabu sana unajua. Mungu bwana, unajua mimi niseme tu sina taarifa aina yoyote kuhusu hilo, na ndo kwanza wewe unanijuza kama amepata hilo tatizo. Na pole yake bwana, pole. Unajua hata kama tumeachana, lakini tukiwa kama tulikuwa mke na mume, kidogo huruma ina uwezo wa kukujia na kusema neno pole. Kwa neno pole sio neno kubwa sana. Mimi kiukweli sina taarifa, lakini pole yake. Pole yake.
Mara nyingi linapokuwa limetokea kitu kunakuwa na mambo mengine huwa yanazalishwa baada ya kile kitu kutokea. Kwa maana hiyo, baada ya lile jambo kutokea, wapo watu ambao walijaribu kumhusisha, labda huenda yule mwanaume ambaye ameachana naye anajua juu ya ile jambo, au kwamba kuna namna moja au nyingine amehusika katika kulifanya hili. Wewe kauli unaizungumza vipi?
Unajua kwa upande mwingine, ndugu mtangazaji, mimi nimevumilia, naona bora niseme tu. Mimi kiukweli hata ingekuwa wewe usingeweza kuvumilia. Unajua kwa sababu gani usingeweza kuvumilia? Mimi yule nimemgharamia kwa kila kitu. Yaani nimemgharamia yule kala vyangu sana. Lakini mwisho wa siku anakuja kutembea na mtu ambaye hata huwezi kutarajia. Umeona? Yule mshikaji mshamba tu anakuja anatembea naye. Alafu mimi nikimwambia bwana tuachane, achana naye tuendelee na maisha, ananijeulia, anafanyaje? Hivi nafikiri hata kama wewe ungefanyaje? Yaani mfano wewe ungefanyaje? Ungefanyaje? Mimi kiukweli nimeamua kuchukua jukumu hilo, na mpaka unanijuza hizi taarifa kiukweli nilikuwa sina, lakini kwa sababu nimezisikia mimi nafikiri Mungu amenilipia. Hiki ndicho kilio changu nilichokuwa nalia siku zote kwamba Mungu anilipie, ipo siku. Sasa mimi nafikiri hilo ni jibu. Hilo ni jibu tosha kutoka kwako mtangazaji. Mimi nimefarijika kusikia hivyo, Mungu amenilipia zile yale mauchungu yangu ambayo nilikuwa nayo tangia hapo kitambo, na nikafight ili niweze kutengeneza vitu fulani ili viweze kumpata. Mimi kwangu nimefarijika na Mungu amesikiliza kilio changu. Kiukweli ni mimi ndo nimefanya, siwezi kukataa. Siwezi kukataa, ni mimi ndo nimefanya na mimi nafikiri hilo tu. Hilo.
Kwa hiyo unauthibitishia umma kwamba wewe ndiye mtu ambaye uliyembadilisha jinsia aliyekuwa mke wako kutoka jinsia ya kike kwenda jinsia ya kiume.
Ni kweli ni mimi na Sadiki na bado na nimesema kabisa kwamba hili ni lashalasha tu, yani kama mvua ni lashalasha tu inakuja. Yesu aliamua mimi kunikomoa na mimi nimemfanya hivyo. Unajua siku zote bwana unaweza ukawa huna uwezo wa ngumi, umeona kwamba utakuja utapigana na mtu, utamkaba, utampiga, umeona. Lakini kuna mambo fulani kwa upande mwingine, umeona, unaweza ukaelekezwa tu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, vitu vikatiki. Kwa hiyo unaweza ukapambana, kwa sababu ujue mambo ya giza haya yanaweza kupambana na mtu wowote yule, hata awe bouncer kiasi gani. Kwa hiyo kiukweli mimi nauthibitishia umma nimefanya, na hili ni lashalasha, mvua inakuja. Mimi nafikiri mvua itamjia yule mbishi ambaye nilimuonya tangia kipindi fulani, usitembee na mke wangu. Yeye akaenda kutembea naye, akamtia jeuri mke wangu kunijeulia mimi, mpaka leo hii nateseka kwa ajili ya upendo nilokuwa nao kwa mke wangu. Alafu hii lashalasha.
Watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba jua kile ambacho umekifanya ni kizito zaidi. Mara nyingi tumezoea kuona kwamba mtu anapokuwa amefanyiwa matatizo kama haya, au mtu anapokuwa amekwenda kwa mganga ama kwa mtaalamu kutaka kumwadhibu mtu, kunakuwa na njia tofauti, kama kumvimbisha mguu, kumfanya asiweze kuongea, kumfanya asiweze kutamani kutoka nje ya ndoa. Kwa nini wewe umewaza mpaka kumbadilisha jinsia?
Kiukweli kuna nguvu za giza za aina nyingi, na mimi nimeamua kumtoa mdudu, yani kubadilisha maumbile yake ya kike Kuja kwenye maumbile ya kiume kumtoa mdudu, hii itakuwa ishara tosha ya yeye kujua kwamba hiki kitu mimi nimefanyiwa, sio Mungu kapenda mimi nifanye hivi. Kwa sababu ningemtoa kilema labda asote angesema kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Ningesema asote kwa mguu mmoja angesema kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi ndo nimechagua adhabu hiyo impate ili ajue kabisa mimi nimerogwa, na fikra zake zimjie mimi kwamba kwa sababu mimi namjua mbaya wangu. Umeona? Kwa nini yeye asinijue mimi? Mimi nasema ni mimi ndio nilomfanyia na nimefanya makusudi ya kumtoa ile huo mdudu ili atambue kabisa huu ni uchawi na amerogwa, na yeye aumie kama nilivyoumizwa mimi, kama alivyoniumiza mimi. Umeelewa mtangazaji? Ndio maana mimi nimemtoa mdudu, sijamtoa kilema chochote. Hiki ni jambo kubwa, lakini limeendana na lile ambalo alilonifanyia yeye. Unajua bwana, kupoteza vyako alafu mwisho wa siku mtu anakuacha inatia uchungu sana. Wewe mwanaume, umeona? Wewe mwanaume sana. Kwa hiyo inauma upendo. Hebu angalia nilivyompenda, alafu kumbe mimi mwenzangu ananipeleka maboya, anapata mtu ananichukulia mika boya tu akunichuna chuna. Na hii ni funzo kwa wanawake wengine. Umeona? Ni funzo kwa wanawake wengine, kwa sababu wanawake wanatamaa tamaa sana. Wanakula vya watu, wanafanyaje? Kumbe hawajui wewe unatafuta kwa jasho na unaumia kule unapotafuta ili kumridhisha yeye, muendelee katika mahusiano mazuri. Yeye anakuja anayavunja tu kama mshumaa, yani anazima tu, anachukulia kawaida, yani anauchezea tu moyo, anaupiga piga mashuti tu kawaida tu, yani kawaida. Inakuwaje kawaida sasa? Kwa hiyo nimeamua kufanya hivi.
Unaweza ukajaribu kushare na sisi kidogo kwamba taaluma gani ambayo uliweza kuitumia, yani ulivyoenda kwa mganga, kwamba kipi ambacho ulichokifanya kiasi kwamba mpaka akamkuta yale ambayo amemkuta?
Kiukweli ni taaluma ambayo imefanywa na mtaalam, sio mimi, ila mimi nimepeleka maombi ya hii issue itokee. Kwa hiyo mtaalamu yeye ndo ameniahidi, akaniambia bwana, basi haina shida, wewe utalipia tu kiasi kidogo cha pesa cha shilingi 13,000 kama ufunguo, yani kama kiingilio pale, yani cha usajili wa kufanyiwa kazi zako. Then baada ya kufanikiwa jambo lako utaenda kupeleka shukrani. Kwa hiyo mimi wakati umenijuza hapa ndo napata sasa kumbe hiki kitu kimefanyika kweli, na nitahakikisha kwa macho yangu, nitajitahidi kupeleleza ili nimuone na huo mdudu jinsi gani ulivyomtoka. Alafu baada ya hapo nitapeleka shukrani yangu. Kiukweli alifanya mambo makubwa pale ya kutisha. Nikikuelezea wewe unaweza ukaota kama moyo wako mwepesi. Alichukuliwa paka mweusi. Alivyochukuliwa paka mweusi aliwekwa chini. Alivyowekwa chini paka mweusi, yule paka, si unajua paka ana kawaida ya kuparula, lakini yule paka alisomewa kisomo katulia hivi, lakini bado mzima. Alimchukua sindano na uzi mweupe, paka mweusi kachukua uzi mweupe, kamshona kwenye macho mpaka damu zinatoka, kamshona kamshona kamshona. Baada ya pale akachukua sijui degani akamfungia hivi. Baada ya hapo tukaenda makaburini. Tulivyoenda makaburini tukafukia yule paka mweusi na sana ile. Akaniambia hapa nuia unachokitaka, ndo mimi nikanuia, nikasema Bwana, Mwenyezi Mungu, kama yeye amenifanyia hivi, huyu paka kama ataweza kuinuka hapa tulipomfukia, basi naye kisimkute hiki kitu. Naomba mtu wangu atoke mdudu mbele kama mwanaume, ikiwa yeye ana jinsia ya kike, tena kwa kumuumbua amuweke mkubwa zaidi wa kuonekana hadharani. Umeona? Kwa hiyo kiukweli nilinuia mimi, ila mganga alifanya tu vitu vya kuniwezesha mimi nikiongea kitu kitokee kile. Na msifu sana ule mtaalamu. Hicho ndicho nilichokifanya. Na msifu sana. Yaani mimi kiukweli nimefarijika. Ni jambo kubwa lakini nimefarijika. Naamini serikali yetu haiamini nguvu za giza, na mimi nitatoa ushahidi kwa ushahidi gani kama mimi nimemfanya. Ila hivyo mimi nafikiri ni kitu hiko na ambacho nimemfanyia. Hakuna kitu kingine ambacho mimi nimekitengeneza. Ni hiko tu mtaalamu.
Pamoja na hivyo aliweza kusema kwamba wewe na familia yako, namaanisha kwamba wewe, ndugu zako na mama yako ndio mliungana kwenda. Hivi ni kweli ikiwa mama kama mzazi ndiye alishiriki hili jambo?
Hilo jambo ni la uongo. Hilo jambo ni la uongo. Siku zote watu wanasema mahusiano hayaingiliwi. Na mimi wazazi wangu wala wazazi wake hakuna hata siku moja ambapo waliingilia kwenye matatizo yetu tulipokuwa tunalumbana lumbana. Hususan tu labda ni baadhi ya ndugu zake yeye ananionya mimi kama ng'ang'ania yeye aondoke basi achana naye. Lakini kwa ndugu zangu mimi kiukweli sijawahi kupeleka malalamiko ya aina yoyote. Nilichokisema tu mimi nimeachana na wewe mwanamke kutokana na usumbufu. Kwa hiyo hilo ni jambo la uongo, hakuna ndugu yangu yoyote aliyeshiriki. Tena ili walitambue, hakuna ndugu yangu wowote aliyeshiriki. Nilipambana nalo mimi kwa sababu ndio mlengwa nilioumizwa. Umeelewa boss?
Mimi nafikiri hakuna.
Mathalani ikatokea akaja akaomba samahani ili mradi upate kumponya, ili mradi aweze kuendelea na maisha yake sasa hivi. Je, upo tayari?
Kiukweli mimi bado nampenda sana mke wangu. Mimi bado nampenda mke wangu, na kufanya hivyo sio rahisi, ila nataka atambue kwa nini mimi nimefanya vile, na yani ajutie kwa kile kitu ambacho amekifanya, aniombe msamaha, umeona, na achane na yule mtu ambaye alikuwa naye kipindi kile mpaka mimi akaniumiza. Turudi maisha yetu ya kawaida. Hii kile kitu rahisi tu, kwa sababu kilitengenezwa na kinaweza kubomolewa vile vile. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nampenda mke wangu, lakini sio kila rahisi tu eti nimsamehe. Ajaribu kufuata masharti yangu na mimi ninayoyataka ili niweze kumsamehe, kwa sababu bado nampenda.
Yeye binafsi aliweza kusema kwamba sababu kuu ambayo imemfanya yeye akuache wewe ama aachane na ndoa yenu kwenda kwa mtu mwingine, anasema kwamba wewe ulikuwa humpi mahitaji yake kama mwanamke. Naposema hivyo inamaanisha kwamba humtunzi wala hujaribu kuangalia vitu gani vya msingi kama mwanamke ambavyo anapaswa apewe, ulikuwa humpi. Hivi lina ukweli ndani yake?
Kikweli katika familia zetu tunazoishi huku Uswahilini kwetu tunajuana hali, na siku zote mkono unajikuna pale unapoweza kujikuna. Huwezi kujikuna mgongoni katikati kwa sababu mkono haufiki na hujaweza kufika kutokana na hali ya uchumi. Umeona? Kwa hiyo nilijitahidi kwa hali na mali, kwa kile ambacho mimi nakipata naweza kusovu katika zile engo ambazo yeye amini ni muhimu kwa upande wake, mfano kama vile chakula, umeona, mavazi, maradhi, lakini kuna yale mahitaji ambayo ya luxury, yani mahitaji ya hanasa sikuweza kufanya sana kwa sababu sina uwezo huo. Nilikuwa naangalia vile vitu muhimu ambavyo binadamu anapaswa kuvinini. Kwa hiyo wanaposema mimi labda sijamhudumia ni swala la uongo. Nilijitahidi kadri ya uwezo wangu na pale ninapoweza kujikuna kuweza kusovu baadhi ya huduma muhimu ambazo yeye anahitajika. Hakuna siku ambayo alisema yeye anataka panado akakosa. Hakuna siku alisema yeye anaumwa malaria au anajisikia vibaya nikakosa kumpeleka hospitali kupima. Umeona? Ila tu sikuweza kumpeleka zile sehemu kubwa kubwa kutokana na kipato changu kidogo, lakini kile kipato ambacho mimi nilichokuwa nacho na nina uwezo nacho niliweza kumfanyia huduma mke wangu kama inavyostahiki. Kwa hiyo hii ni swala la uongo. Nilimhudumia vizuri na nilimhudumia mahitaji muhimu. Sikuweza kumhudumia mahitaji mengine ya hanasa kwa sababu kipato changu kidogo, lakini nilikuwa nampenda mke wangu. Laiti kama ningekuwa na mihela, kama wenzangu ambao wanazo, ningemfanyia kila kitu. Umeona? Kwa hiyo sikuwa mchoyo, sikuwa na mkono wa bilika kwa mke wangu na kwa ndugu zangu pia, na ndugu zangu wananifahamu kama mimi mtoaji. Umeona? Lakini kitendo alichonifanyia kiukweli, sema hilo ni funzo, ni funzo, ni funzo limempata.
Unasema unampenda mkeo na haupo tayari kumwacha aendelee kuishi na huyo ambaye anaishi naye. It means kwamba unataka kuendelea naye kwenye ndoa, na yeye amesema kwamba hawezi kurudi kwako kisa kuna shida. Sasa unamhakikishia vipi kwa hali yako ya maisha itabadilika vipi baadaye kuwa ameamua kutaka kurudi?
Yaani kiukweli mimi hapo tena sina cha kubembeleza. Sina cha kukibembeleza. Kwa sababu kama hukumu wote tumepeana, mimi kaniumiza na yeye nimemuumiza. Kwa hiyo hapo ambaye atakayefeli ama atakayeona mambo ameyashindwa ndo atakuja kwa mwenzake. Mimi kiukweli nampenda na hato, yani kwa kifupi hayo ni maneno ambayo watu wanaongea. Yeye mwenyewe kiukweli kwa undani kabisa anajua mimi nikoje kwake. Sema tu unajua wanawake wetu hawa, yani asili, ndio maana watu walisema walimu wao vipofu, kwa sababu wanawake ni watu wa kudanganywa danganywa sana. Umeona? Yule alidanganywa danganywa tu akaona mimi sina huduma zozote. Kwa hiyo mimi atarudi na huduma zile nitampa kama zinavyonini. Mke wangu mimi ninampenda, lakini kwanza achane na kile ambacho mimi sikitaki. Umeelewa? Nina uwezo wa kumponya katika hali ile na tukaishi salama. Arudi tu, haina shida. Arudi atapona, arudi.
Ikitokea kwamba yupo tayari sasa hivi anakutazama ya haya mahojiano ambayo tunayafanya, kauli gani ambayo unaweza kumpa?
Mimi kauli ambayo naweza nikampa kwamba siku zote unapotaka kumrekebisha mtu kosa lake, Usimfedheheshe. Ukimfedhehesha utakuwa umemdhalilisha na kumjengea kiburi. Na kumjengea kiburi. Kwa hiyo kauli ambayo nitakayompa kwamba anatakiwa awe mstaarabu, asije akawa anamuumiza mtu mpaka watu wengine wakajua kwamba ni dharau.
Sasa ukiwa kama mwanamume alafu mkeo anakukimbia na kwenda kuanza maisha na mwanaume mwingine, kauli gani ambayo unaweza kumpa mwanaume yule ambaye amemchukua mkeo kwa sasa?
Mimi nafikiri kwa sasa hivi nitaongea kwa vitendo zaidi. Nitaongea kwa vitendo zaidi. Kile ambacho kimemkuta mke wangu mimi, umeona, ambaye amenikimbia. Sasa kama yule alikuwa mke wangu na nampenda na nimemfanya vile, sasa hebu pata picha namfanya nini huyu ambaye anamzidi kumng'ang'ania. Mimi nafikiri nikiliongea hapa sasa hivi itaonekana nini. Sema nitajibu kwa vitendo, nitajibu kwa vitendo. Kitu ambacho nitamfanya nitajibu kwa vitendo. Endeleeni kumfuatilia. Achukui wiki moja, wiki mbili, endeleeni kumfuatilia.
Na ikiwa kama mwanaume ambaye anaishi na mkeo kwa sasa anakutazama sasa hivi, kauli gani ambayo kwamba anatakiwa aichukue kutoka kwako sasa?
Kauli anatakiwa ichukue kwamba nimeanza vita. Nimeanza vita na ajipange, yani ajipange, si mwanaume na mimi si mwanaume. Umeona? Tutafutane. Tutafutane. Tutafutane, nitawamaliza. Nakwambia nitawamaliza. Nitawatesa duniani, nitaanza kuwatesa duniani. Nafikiri huko sitaki kuwaua. Nitawatesa hapa hapa duniani kwanza ili wajue mke wa mtu. Wanaposema mke wa mtu sumu haimaanishi sumu kwa sijui sumu sijui nini. Sumu ndio ile wanaoiona. Kwa hiyo mimi niseme kabisa ajipange, nina vita ya kivitendo, siongei maneno.
Anyway, tumeweza kuona kwamba kwa hivi karibuni kumekuwa na matukio mengi sana yameenea hasa kwenye mitandao ya kijamii ya kuhusiana na mazingira tofauti. Tumeweza kuona kwamba wapo watu ambao wamebadilishwa kutoka kwenye ubinadamu kwenda kwenye unyama, wapo watu ambao wamebadilishwa kutoka binadamu kwenda kwenye ng'ombe, wapo watu ambao wamebadilishwa kutoka kwenye binadamu kwenda kwenye mbuzi, wapo watu ambao wamebadilishwa kutoka kwenye binadamu kwenda kwenye paka. Na this time tunaweza kuona kwamba mtu kabadilishwa kutoka jinsia ya kike kwenda jinsia ya kiume. Na wahanga wakubwa wa haya matatizo ni wanawake. Wanawake, yupo mwanamke ambaye amebadilishwa kuwa ng'ombe, yupo mwanamke amebadilishwa kuwa mbuzi, na yupo mwanamke ambaye amebadilishwa jinsia kutoka kwenye kike kwenda kwenye kiume. Unahisi kwa nini wanawake? Kwa nini pekee wanawake ndio wamekuwa ni watu ambao wana matatizo?
Unajua asilimia kubwa, ndio maana misemo mingi imekaa sana kwa wanawake. Wanawake walimu wao vipofu, umeona? Angalau wanapata mafunzo mengi sana. Wakivunja ungo wanafunzwa. Wakiingia sijui kutaka kuolewa wanafundishwa. Sijui kuna vitu vingi vingi wanafundishwa, lakini bado tu ndio maana tukasema wanawake walimu wao ni vipofu. Asilimia kubwa wanawake akili zao kidogo, sisemi ni mama zetu, lakini unaweza ukaangalia tu ukalinganisha akili ya mwanamke na mwanamume kidogo inakuwa tofauti. Waangalie hata wakati mwingine ukikaa barabarani, umeona gari labda ya harusi inapita, hebu angalia madirishani vitu gani wanavifanya, mpaka mimi nasema hawa kweli ni mama zetu. Kwa hiyo kwa kitendo hiko tu unaweza ukapima akili zao kidogo nini, umeona? Na ndio maana wanafanya vitendo kama hivi, kwa sababu wanawake wana tabia moja kwamba wanatumia sana akili kuliko ufahamu kuliko maarifa. Sijui umeelewa? Kwamba akili yake ikimtuma tu kwamba mwanaume huyu anaonekana mkweli kwa sababu ameninunulia kitu hiki, umeona, anakufanya kazi moja kwa moja kwamba katumia akili yake, hajatumia maarifa. Sijui umeelewa? Mimi nafikiri nikutolee mfano mmoja. Mwanamke unaweza ukamuonga BMW, gari ya thamani kabisa, akaenda sheli akakutana na bodaboda tu labda anatia mafuta, umeona? Alafu wakati anatia mafuta yule alivyoingia akamwambia dada, usitie wewe mafuta, akampa 20,000 akamwambia tia mafuta, akaondoka. Basi mwanamke kashampenda pale, ndio ujue kama hawa machizi. Kwa hiyo yule kadanganywa.
Umeona? Na wanawake wengi wanadanganywa kwa sababu wanatumia akili kuliko maarifa. Kwa hiyo wanawake wanalogwa sana, huyu kawa mbwa, huyu kawa sijui ng'ombe, huyu kawa nani, kawa nani, kutokana na vitendo vyao wanavifanya kwa kutumia akili zao bila maarifa ya kufikiria hiki kitendo ninachokifanya. Je, huyu mume wangu atajifikiriaje? Atachukua hatua gani? Atatumia kiasi gani? Umeona? Kwa hiyo wanakurupuka tu anafanya, na ndio maana adhabu wanayopata ndio hiyo. Kwa sasa hivi mtu akutafuti akupige kwa sababu atafungwa kifungo cha maisha au atahukumiwa mahakamani, lakini akitumia kipigo cha nguvu za giza kidogo kinamlinda, kwa sababu serikali yetu haina uchawi. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo mimi nafikiri ndio maana wanawake wengi wa staili hiyo wanapata maradhi, kwa sababu wanatumia akili bila maarifa na kutumia ufahamu katika kufanya maamuzi yao.
Kitendo ambacho mkeo amekufanyia sio wewe peke yako, wapo wanawake wengi wanakimbia wanaume wao kisa tu matatizo fulani ya kuyumba kiuchumi ama kuwa na uchumi mdogo. Kauli yako ipi kwa wanawake ambao wanakuwa na akili kama mwanamke wako?
Mimi niwape pole na niwape funzo kwamba wasijaribu kufanya vitendo kama hivyo, kwa sababu maisha kuna kupanda na kushuka, na mara nyingi mafunzo ambao wanapitia wao ni kukutana na mambo kama haya, kwa sababu sio kiuchumi tu, bali kuna ulemavu. Wakati mwingine mwanamke, amini mwanaume, unaweza ukaishi naye, lakini kwa sababu anafanya kazi ngumu, anatumia akili nyingi, akapata ulemavu kazini, umeona? Kwa hiyo unatakiwa kumvumilia. Wewe unafikiri kwa nini wanaume wengi tunakufa haraka na kuwaacha wake zetu kwenye majumba? Kwa sababu tunafanya kazi ngumu na tuna stress za muda mrefu na hatufanyi maamuzi kwa kukurupuka. Kwa hiyo tunabaki na kuwa na stress katika vichwa vyetu, kitu gani tukifanye, mpaka tunakuja kufanya maamuzi mtu aamini kwamba hiki kitu kweli kakifanya mtu fulani. Na ndio maana hata mimi hapa leo ningekataa kwamba sijamfanyia mimi kumtia ule mdudu, hakuna mtu angeamini kwamba mimi nimefanya. Sijui umeelewa? Kwa sababu tunakaa tunafikiria, tunajua tufanye kitu gani ili kiweze kuwafikia wale. Kwa hiyo nafikiri nimejibu swali lako kiusahihi.
Naam, mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, kama uliweza kusikia ni maneno ya Jafari ambaye ni mke, amini kwamba ambaye ni mume wa mwanamke ambaye amebadilishwa kwenye jinsia ya kike kwenda kwenye jinsia ya kiume. Amejaribu kuongea kwake juu ya yale mambo ambayo mkewe amemfanyia mpaka kufika hatua kuyafanya yale ambayo ameyafanya. Hajakataa, amekiri kwamba yeye ndo mfanyaji. So tutakachokifanya ni kumtafuta mtaalamu ama mganga ambaye aliyafanya haya ya kumbadilisha mtu jinsia kutoka kwenye jinsia ya kike kwenda kwenye jinsia ya kiume. Ajaribu kutueleza kwamba utaalamu gani ama elimu gani ambayo ilitumika katika kumbadilisha mtu jinsia, na itakapobidi itabidi tumtafute mume wa mwanamke yule kwa sasa. Wakati tunatazama hii video, fanya kama unaangusha comment yako hapo, ongea lolote kuhusiana na story nzima, maneno ambayo Jafari ameongea, maneno ambayo mke wa Jafari aliongea. Kama uliweza kufanikisha kuitazama hii video, na kama hujaiona jaribu kuitafuta kwenye YouTube channel yetu, nimeshaiposti. Angusha comment yako, ongea lolote ambalo unahisi kwamba linahusiana na hii story, alafu tutajua tuifanyie kazi comment yako. Mwisho kabisa nikukumbushe, kama umetazama hii video alafu umesahau kusubscribe, ili uwe wa kwanza kupata video zetu ambazo ni simulizi zenye ujumbe tofauti, uwe wa kuelimisha na kuburudisha. Fanya kama una subscribe kwenye YouTube channel yetu, na ukishafanya hivyo ndio utakuwa tayari umeshakuwa na uhakika wa kupata mfululizo wa video ambazo ni simulizi, visa na mikasa mara tu tunapokuwa tumeziposti kwenye YouTube channel yetu. Shukrani.